Yes, mambo vipi bwana, mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News. Tuko na Niva Super Mario. Au sio bwana? Inakuwaje bro?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
Yeah.
Bwana Niva, before Swahili Flix walikuwa waliwachukua wasanii wakawapeleka somewhere, ilikuwa ni Zanzibar. Walianza hizi harakati muda kidogo, lakini Niva tumeona sio mtu ambaye ana participate sana, lakini leo kwenye dina ya media tumeona Niva ameparticipate. Ni kwa nini labda before haukuparticipate na wasanii wenzako, sikukuona Zanzibar au kuwa Zanzibar na vitu vingine kama hivyo, lakini leo tumekuona hapa kwenye media ya dina?
Cha kwanza kuhusu Zanzibar, ukweli mimi niko under management. Na niko chini ya mtu ambaye siwezi kumtaja. Lakini pia niko chini ya Ginex. Diamond anamjua vizuri Ginex ni nani, kina TI kama hivi kesho anaondoka aenda kufanya kupokea TI Kenya na TI na show Kenya. Akina Lil Wayne, akina yani Chris Breezy Mombasa alipofika. Kwa Ginex ndo mtu ambaye mimi ni boss wangu. Kiangani kijana mwenzangu lakini ana connection kubwa. Na yeye Ginex ndo anapangaga mimi safari zangu za nje na vitu vingine. Kwa hiyo nilikuwa uongozi wangu ulikuwa umeniambia bwana Niva, kipindi hiki tuko na hiki na hiki na hiki na hiki. Hatuwezi kukuruhusu ukaenda Zanzibar alafu kuhusu na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo mimi naangalia uongozi, siangalii starehe ya muda mfupi. Yeah.
Sasa hivi Niva bado tumemuona mtu ambaye anakomaa pale pale kwenye single movie. Unafikiri kwako inakulipa ama unafikiri hawa ambao wanafanya tamthilia wako sahihi, hawako sahihi ama ipoje hii?
Niko tangia 2006. Kwa hiyo mimi ni legend. Legend. Kwa wengi wametoka baada ya Niva tayari kuwa anaitwa Niva, you know. Na wengi wanataka kuiga anachokifanya Niva, lakini sio kwenye mazingira stahiki au mazingira rafiki. Kwa hiyo nikifanya movie nitafanya movie, ndio maana hadi leo kwenye mabasi ya abiria akisafiri anakuta movie ya Niva, you know. Niva, Mzee Majuto, Marehemu Kanumba, Madebe Lidai, finished, you know. Napenda kwa sababu napendwa na Watanzania. Kwa nini napendwa na Watanzania? Kwa sababu nawapa wanachokitaka. Mimi Zola Tandale Kiembeni, man. Nimesoma Tandale Magharibi. Mwisho darasa 7 tu, sija hata form 4, form 1, form 3, nasikia tu kwa wenzangu. So njaa yangu inanifanya familia ile. Kwa lazima nikaze, ndio maana Niva yupo. Sina tamthilia ambayo nasema labda na tamthilia yangu nafanya, no. Ila nitakuja kufanya tamthilia yangu kulingana na management ambayo niko nayo. Yeah.
Niva inaonekana ni mtu ambaye anakubali sana mahusiano, alafu anajikubali sana yani, hababaishwi na wanawake.
Yes.
Niva, wewe kwa mfano ukitaka kuingia kwenye mahusiano au ukitaka kuwa kwenye mahusiano, ni sifa zipi ambazo unaziangalia kwa mwanamke ambaye unataka kuwa naye kwenye mahusiano?
Nidhamu na kukubali kile ambacho mimi nasema. Basi. Siangalii ni mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mweupe, mweusi, ana hela, ana Mwanaume ndo kichwa cha familia. Nasema nini? Usiniburuze cause you have a money. Usiniburuze cause you are beautiful. Lazima nimwongelee mwanamke anayenisikiliza na kuheshimu maamuzi yangu. Nilikuwa nimesema mimi ndo msanii pekee nimeoa mke mzuri kuliko Bongo Movie yote alioa. Ila sasa hivi mimi ndo na mwanamke kiboko hatari kuliko hata yule.
Ha? Ha?
Mimi ndo msanii pekee ninayemiliki mwanamke Ulaya. Na nimemleta Bongo na atarudi Ulaya, ni mimi. Kama Mondi vile anavyochukua Kenya, Uganda, na mimi nimechukua Europe kabisa, Norway.
Hebu tuelezee sifa zake, sifa za mwanamke wako.
Mwelewa, ana nidhamu, ananisikiliza. Bas, bas. Hivyo tu. Hivyo tu. Ela mwanaume ndo anatafuta. Mahaba ni kusikilizana, mahusiano mazuri ni yale mnasikilizana. Bas, ama Niva Superman Baba Baba Gadeni Gahara Chiboy from Alabama to Dar es Salaam, you know nigga damn awe. Usilete masala mantede de medesede plede kagugumani kiaje wewe kwenye mahusiano yangu.
Wewe mwanamke wako kutoka Norway, ni wewe ndio unamhudumia au ndo mambo yetu yaliyo Mario tena Niva?
Mario movie tu, I'm a gentleman. Na ndio maana umeona ujumbe huu. Umeona ujumbe. Umeandikwaje huu?
Use your knowledge good to present peace among men. Hivi ni vitu gani ambavyo hupendi mwanamke akufanyia?
Dharau. Kujiona Ana kauli kuliko mimi, kuto kuniheshimu, kujiona anataka kutumia pesa sehemu ambayo inatakiwa itumike haki, kujiona anataka kutumia trending kupitia mimi. Sipendi, sipendi, sipendi. Mimi ni mtu ambaye naweza nikakupenda mwenyewe na nika sacrifice baadhi ya vitu na nikakubali kwamba wewe ndo wa kwangu, lakini mimi ni mtu pekee naweza nikaumia kwa kile unachonifanyia baada ya mimi kukuthamini. Hivyo.
Mzee unagoma kutoka Norway, ilikuwaje kwaje Niva mzee, mtoto wa Tandale mpaka kwenda kufikia Norway? Eh bwana, ni pazito hapo. Ilikuwaje kwaje mpaka ukamiti na mtoto kutoka Norway?
Dunia imebadilika sasa hivi. Kuna simu, kuna WhatsApp, kuna Instagram. Kinibana sana itakuwa haipendezi bro, wewe kausha tu, fanya kama hujui vile. Lakini I have a baby na watu wanajua. Nilikuwa namposti nusu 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 nusu, nimekuja muonyesha sura. Sasa hivi watu wanatamani kuona Instagram yake anatumia jina gani. Najua kuna umbea, kuna unafiki, ila I love my baby, new baby, penzi jipya lina nguvu. Hivyo tu.
Hivi unavyojisifia hivyo Niva, haikupi wasiwasi labda siku akikubwaga namna gani, vipi, majozi kulia kama mtoto wa kiume?
Ama Niva Super Mario, najiamini. Akiniacha sasa, kaniacha sasa. Sasa mtu kashakuacha, unafanyaje? Unalia, unalia nini?
Kupitia kamera ya Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News, embu ongea na bebi wako kutoka Norway.
I love you so much, as much as I trust what I say, but mimi nakupenda zaidi ya unavyonipenda. Siyazungumzii mapenzi na yaacha mapenzi yaongee yenyewe. Mapenzi ni mfano wa mimba, inatungwa, inatunzwa, mtoto anazaliwa, anaishi, anakuwa, anaumwa na anakufa. Mapenzi ni dunia ambayo huwezi ukaidhania leo wala kesho, kwamba kila siku mtu anasema dunia inaisha kesho, lakini watu wanazaliwa na wanaishi. Kabla babu yako babu yake kuzaliwa, kuna babu yako babu yake alikufa. Yule mtu yupo kaburini hadi leo na umezaliwa wewe. Kwa na mimi na wewe tutakufa na dunia itaendelea kuwepo. Tupendane, tujaliane, tumheshimu Mungu, tumuogope Mungu, tumpende Mungu, tufanye ibada. I love you my baby.
Hivi Niva, mtu ambaye anataka unaona kabisa huyu anashoboka shoboka kwa mwanamke wangu, ni kitu gani ambacho unaweza kufanya kwake?
Nampiga na muua. Yaani nampiga na kumuua. Simwache salama. Wallahi na hapa mimi Muislamu. Wal muslimu akhul muslim wal munafiqina thalatha. Ama muslim nampiga na muua.
Hutaki mchezo kabisa na mwanamke wako.
Unajua ni njia gani nimetumia kumpata? Ni vingapi nimepitia kumpata? Ni kitu gani kilichomfanya mpaka akapanda ndege kutoka Norway kuja Tanzania? Ni vingapi kapitia? Na ataondoka ni vingapi atapitia? Ni vipi tumeishi? Ama gentleman, nitapambana kwa ajili ya haki. Ama Niva Super Mario, sio mdhaifu. Nitampiga, nitamuua, bora niende polisi, lakini unidhulumu hela sawa, usinidhulumu mwanamke ambaye nimemfightia mimi. Finished.
Yes bwana, huyo ni Niva Super Mario amesema ukishoboka kwa mke wake atakupiga, atakuua. Anamjali sana mke wake. Mimi ni Mchaga OG kutoka Wasafi TV, Wasafi Digital, Wasafi News. Tukutane tena time nyingine fresh.